Habari za wakati huu na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Tujisogeze basi kwa muktasari.
Binafsi yangu naamini kabisa yaliyosemwa na serikali ni sahihi.
Vyama vya upinzani ndio kazi yao.
Sakata la kuzuiwa kwa Bombardier lagonga vichwa vya wanasiasa.
Hazikuwa kwenye viroba, hazikuwa kwenye viroba kama inavyoelekana.
Polisi yakanusha kuwepo kwa vifo vya watu 15 katika fukwe za Dar es Salaam.
Kwamba tulifunga kwa mantiki kwamba ni ishara nenda kalipe kodi serikalini, lakini hakuweza kutii.
Nyumba za kampuni ya Lugumi kupigwa mnada Septemba mwaka huu, dalali ang'aka.
Safari ya miaka 38 madarakani ya rais wa Angola kufikia ukingoni Jumatano hii.
Naam, sakata la kuzuiwa kwa ndege ya serikali Bombardier Q400 huko Canada limechukua sura mpya baada ya mwenyekiti wa CCM mkoani Geita Joseph Kasheku kujibu madai ya wapinzani kuwa ndege hiyo imezuiwa kutokana na Tanzania kudaiwa, huku Watanzania kupuuza madai hayo na kujikita kuwataka Watanzania kupuuza madai hayo na kujikita katika shughuli za maendeleo, kwani nchi kudaiwa ni jambo la kawaida. Wakati huo huo, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, ambaye kimsingi ndiye mwanzilishi wa madai hayo, ameshikilia msimamo wake kuwa kazi ya upinzani ni kuleta hoja na jukumu la serikali ni kufuatilia.
Ukilisikiliza vizuri swala hili linavyoelezwa na majibu ya serikali, binafsi yangu naamini kabisa yaliyosemwa na serikali ni sahihi kwamba swala hili lina uchochezi wa wanasiasa. Kwanza, vitu vingi vilivyozungumzwa ni vya uongo. Ukianza na moja kwamba Rais Magufuli amekuwa akiitia hasara serikali hii, sio mara moja. Tatizo lililoko mahakamani na kampuni inayodaiwa kuishtaki serikali ya Tanzania imefanya kazi mwaka 98 99 wakati Magufuli hakuwa rais, na deni hili sio kwamba limetokana na uongozi wa serikali ya awamu ya tano, lakini kama rais huwezi kukataa deni serikali inayodaiwa unapokuwa madarakani.
Unapoenda kwenye uchaguzi, kuna watu wanapewa ruhusa, wanapewa funguo ya hazina ya serikali. Hao ni chama tawala. Na kuna watu wanakabidhiwa mbwa wa kulinda ile hazina isiibiwe. Hao ni vyama vya upinzani. Kwa hiyo chama cha upinzani, mbunge wa upinzani anapoibua jambo, sio kwamba analiibua kwa nia mbaya, analiibua katika kazi yake ya kuisimamia serikali. Serikali badala ya kuja kujibu hoja za msingi ikaja kutuhumu na kutoa maneno makali na kadhalika. Hili na jambo nadhani si jambo sahihi. Lakini ikumbukwe pia serikali ina madeni mengi sana. Je, hii haitafungua mlango kwa wadeni wengine kuzuia mali zingine za serikali?
Watanzania tuna haki ya kuangalia mitandao, kusikiliza hizi pressure, lakini tungefikiria zaidi maendeleo tukaachana hii pressure. Tanzania inadaiwa madeni mengi, sio deni la mtu mmoja. Ukiondoa madeni ya nje, hata madeni ya ndani, kuna wakandarasi wanadai mabilioni ya pesa, lakini serikali inaendelea kuwalipa. Hata huyo anayetudai serikali itakaa naye na watazungumza, watakubaliana. Kwa mimi niombe Watanzania tujikite kwenye masuala ya maendeleo. Naamini kabisa kwamba mgogoro huu kuna wanasiasa ambao wameahidiwa 10% baada ya hii pressure kwamba pengine serikali itababaika, itaenda kulipa afu watu watavuta zile 10%.
Kuna watu ambao wanatumwa.
Unafikiri tatizo ni nini?
Kuna watu ambao wanatumwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu ambao wanajipendekeza waonekane kwamba wanaitetea serikali, kuna watu ambao wanajisemea tu kwa sababu hawaelewi. Hili ni swala la nchi.
Na hakuna mtu ambaye atapenda nchi yetu iharibikiwe. Sisi sote tunapenda nchi yetu iweze kusonga mbele. Kwa tunapohoji ni kwa dhamira njema ya kuweza kwenda mbele, sio kwa dhamira ya kumkwamisha rais au kurudisha nyuma maendeleo ya nchi yetu.
Tuache serikali, sisi tusubiri ndege, na nina imani ndege itakuja, kwa sababu ndege hata ukiingia mitandaoni bado iko Bombardier, hatujakabidhiwa kwa sababu mbalimbali. Lakini pia hata ukiingia mitandaoni kwenye watu wa sheria wanafahamu, ukiingia mitandaoni utaona kule Canada hata hiyo kesi haipo. Ndio watu wanataka kwenda kufaili hizo kesi, wameleta demand.
Kwanza ilimalize hili, ni muhimu sana, lakini pili ihakikishe mengine ambayo yanaendelea. Boeing inatengenezwa na kuna ndege nyingine tena, kwa sababu ndege zinatakiwa ziwe 6 jumla hapa. Mengine ambayo yanaendelea pia hayatazuiliwa kwa namna hii ambayo inazuiliwa. Ndio maana nikasema kwamba kuna maamuzi uyachanganye na maarifa.
Zitto Kabwe, kiongozi wa ACT Wazalendo. Kampuni ya udalali ya Yono Auction Mart kwa niaba ya TRA mkoa wa Ilala jijini Dar es Salaam, ambayo imepewa dhamana ya kukusanya madeni ya wadaiwa sugu wa kodi, imesema mtu yeyote haruhusiwi kuingia katika nyumba za kampuni ya Lugumi Enterprises zilizotangazwa kupigwa mnada Septemba 9 mwaka huu na zitaanza kukaguliwa siku 10 kabla ya mnada. Nyumba hizo za kifahari ambazo ni maghorofa ziko katika maeneo tofauti katika jiji hili la Dar es Salaam. Moja ni mtaa wa Mazengo Upanga na mbili ziko Mbweni JKT katika wilaya ya Kinondoni. Zinafaa kwa matumizi ya ofisi na makazi. Mnada wa nyumba hizo unatokana na kampuni hiyo ya Lugumi kushindwa kulipa kodi ya serikali ya shilingi bilioni 14. Mnada huo una masharti ambayo ni mnunuzi kulipa asilimia 25 ya thamani ya bei kwa atakayefanikiwa kununua nyumba hizo na kiasi kitakachobaki kulipwa ndani ya siku 14. Mkurugenzi mtendaji wa Yono Auction Mart, Scholastica Kevela, amefanya mahojiano maalum na mwandishi wetu Estabela Malisa.
Tangu tulipofunga ni hawaruhusiwi kuishi mle ndani. Nyumba zinalindwa na ni mali ya serikali. Tulifunga na makufuli. Umeona pale pana warning tape. Mtu yeyote atakayeingia, atakayevunja zile kufuli tulizoziweka pale au kukata zile warning tape ambazo tumeziweka pale, atakuwa ametenda kosa, ambapo tutamkamata na kumweka ndani kisheria.
Kuna wengine wanaona kama swala hili ni la ghafla.
Ni kwa sababu ni mdaiwa kodi na serikali. Sasa sisi Yono Auction Mart tumepewa mamlaka na TRA ambayo ni serikali kuzipiga nyumba za Saidi Lugumi zote ambazo ziko Upanga na zile za Mbweni JKT tarehe 9 mwezi wa 9 ili serikali iweze kuikomboa kodi ambayo bwana Saidi Lugumi anadaiwa. Na ni kwamba sio kitu cha ghafla. Watu wengine wanasema kwamba mbona ghafla? Hapana, taarifa nazo siku nyingi, na zile nyumba zimefungwa pata miezi 4 nyuma iliyopita, kwamba tulifunga kwa mantiki kwamba ni ishara nenda kalipe kodi serikalini, lakini hakuweza kutii.
Akija kabla ya hiyo tarehe 9 kulipa kodi yake inakuwaje?
Ishu hapa ni kodi. Mwenyezi Mungu akimsaidia akiweza kwenda kulipa akakomboa madeni yake kabla hiyo tarehe 9, sisi Yono Auction Mart hatuna shida. Lengo ni kodi ya serikali ikusanywe.
Kwa hiyo hii ni ishara ya kuwatisha wale wote ambao wana madeni sugu au ni inakuwaje hapa?
Wafanyabiashara wote tunaofanya biashara tujaribu kutii sheria bila shuruti, kwa sababu fanya biashara, lipa kodi kwa maendeleo ya nchi yako. Kama unakwepa kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi yako, nchi haitaweza ikae kupata maendeleo, kwa sababu nchi yote ambayo haidai kodi ina maana inategemea misaada. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwamba ameamua kujikita nchini kwake kudai kodi ili aweze kuendesha nchi yake bila kuwa na uchumi tegemezi. Uchumi tegemezi unakufanya unakuwa mtumwa. Sasa na sisi Yono Auction Mart tunamuunga mkono Mheshimiwa Magufuli kwamba tutadai kila kodi inayodaiwa. Mfanyabiashara yote aliyedai kodi, aliyekwepa kodi atakutana na mkono wa Yono Auction Mart, hiyo kodi tutaidai ili serikali iweze kutekeleza malengo yake. Kwa hiyo ndugu yetu Saidi Lugumi, nyumba hizo tutaziuza. Niwakaribishe Watanzania ndani ya nchi na nje ya nchi ambao wanasikia ya matangazo waje wajipatie zile nyumba kwa hiyo tarehe.
Kwa bei wanayojua wao. Sisi kama madalali hatuna bei, bei wanayo wao. Wakifika pale ndio hivyo tena, waje wawekeze. Na ule naita ni uwekezaji, maana ni majumba ya kifahari.
Ni mkurugenzi mtendaji wa Yono Auction Mart Scholastica Kevela alipozungumza na mwenzetu Estabela Malisa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imewateua madiwani wanawake 12 wa viti maalum kujaza nafasi wazi za madiwani katika halmashauri mbalimbali Tanzania bara. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Kailima Ramadhani imesema uteuzi huo umefanywa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura ya 292 na pia kwa kushauriana na vyama vya siasa. Mkurugenzi huyo amewataja walioteuliwa.
Wanawake viti maalum walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Halmashauri ya wilaya Kilwa, aliyeteuliwa na ndugu Saida Idrisa Kiliula, Chama cha Wananchi CUF. Halmashauri ya wilaya Mwanga, aliyeteuliwa na ndugu Sofia Chalokiwa Msangi kutoka Chama cha Mapinduzi. Halmashauri ya Mbarali, aliyeteuliwa na ndugu Shahala Selemani Nduvaluva kutoka Chama cha Mapinduzi. Halmashauri ya Manispaa Ilala, aliyeteuliwa ndugu Neema K Nyangalilo kutoka Chama cha Mapinduzi. Halmashauri ya Mvomero, aliyeteuliwa ndugu Farida Zaharani Mohamed kutoka Chama cha Mapinduzi. Halmashauri ya wilaya Tabora Uyui, aliyeteuliwa ndugu Lucia Silanda Kadimu, Chama cha Mapinduzi. Halmashauri ya Nanyumbu, aliyeteuliwa ndugu Amina Ramshi Mbaila kutoka Chama cha Mapinduzi. Halmashauri ya Meru, aliyeteuliwa ndugu Janet John Kaaya kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Halmashauri ya Manispaa Ilala, aliyetoa ndugu Sara Abdallah Katanga kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Halmashauri ya wilaya Hai, aliyetoa ndugu Ikunda Masawe kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Halmashauri ya wilaya Siha, ndugu Tumaini Wilson Masaki ametolewa kwa diwani kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na halmashauri ya wilaya Mbulu, halmashauri ya mji wa Mbulu, aliyetoa ndugu Elizabeth Andrea Bayo kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Uteuzi huu umefanyika baada ya kupokea taarifa kutoka waziri mwenye dhamana serikali za mitaa, ambaye kwa mujibu wa kifungu namba 13 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa alitaarifu tume uwepo wa nafasi hizo wazi.
Baada ya kutawala kwa miaka 38, Rais Jose Eduardo dos Santos wa Angola yupo katika siku zake za mwisho kuachia madaraka. Fatma Almasi Nyangasa anatuarifu zaidi.
Historia ya Rais Dos Santos katika madaraka imeelezwa kuwa ya mchanganyiko, lakini hatimaye alifanikiwa kujenga amani mwaka 2002 baada ya muda mrefu wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Angola. Sasa anamkabidhi kijiti aliyekuwa waziri wa ulinzi Joao Lourenço, ambaye anaonekana kuwa na nafasi kubwa ya kushinda katika uchaguzi uliopangwa kufanyika kesho kutwa Agosti 23.
Tunaenda kuendeleza kazi iliyoanzishwa na Agostinho Neto katika kipindi kilichopita, kazi ambayo Rais Dos Santos mwenyewe aliiendeleza. Tunaendelea na kazi hii na kwa nguvu yenu tutajenga mustakabali bora zaidi.
Lakini licha ya nchi hiyo kuwa na utajiri mkubwa wa mafuta, Angola imebaki kuwa miongoni mwa nchi masikini zaidi duniani.
The president basically privatized the state in favor of his family, a few cronies and a few cronies.
Kimsingi, rais alibinafsisha nchi kwa faida ya familia yake na watu wake wengine wachache.
For these individuals, it's all about having the country's resources at their disposal to have the same lifestyle as the richest people in the world have, with no care for what.
Wao ni kujipatia mali tu, kuwa na maisha kama walionayo watu matajiri duniani, bila kujali kinachowapata wengine.
Kudondoka kwa bei ya mafuta mwaka 2014 kumesababisha kuongezeka kwa tatizo la ukosefu wa ajira, huku watu zaidi wakihitaji mabadiliko.
Tumechoshwa na uongo. Ni zaidi ya miaka 30 sasa, hakuna kazi, hakuna shule za kutosha, miaka yote hii ya utawala mbovu. MPLA wanapaswa kujiongeza. Vijana wamechoka. Tunataka mabadiliko. Tunataka mabadiliko. Tunataka mabadiliko.
Hata hivyo, vyama vya upinzani nchini humo vimesema kuwa uchaguzi hautakuwa huru na wa haki, wakidai kuwa mamlaka nchini humo zimekuwa zikiwanyima uhuru na hawana uwezo wa kutumia vyombo vya habari kama ambavyo chama tawala kinafanya.
Twende moja kwa moja kwenye mtandaoni na tuanze kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Azam News. Kule tumekushirikisha kuhusiana na sakata hilo la kushikiliwa kwa ndege ya Bombardier Q400. Nianze nayo Jennifer Uronu wa Magomeni, Dar es Salaam. Nasema mimi naona tuwaachie serikali kwa sababu ndiyo wasema ukweli. Mami Chimam wa Handeni, Tanga anasema kwa kuwa hiyo ni ahadi kutoka kwa serikali, ilitakiwa wananchi wapewe taarifa mapema kuhusu kuchelewa kwa ndege hiyo kuliko kusikia na kutoka kwa viongozi wa upinzani. Lazaro Chubwa wa Mwanza anasema ni wakati sasa wa Tanzania kwa kitu kimoja katika kuleta mabadiliko, kwa sababu maendeleo hayana chama. Ni vema kuyapuuza maneno ya wanasiasa. Moses J Bendera wa Misinko, Singida unasema si vibaya kufuatilia kama kuna ukweli ndani yake. Hapo ndo tunaona kazi ya upinzani makini kwa maendeleo na taifa kwa ujumla wake. Ni ujumbe wako uliotumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Azam News. Nikapita pia kwenye Twitter, moja ya mjadala mkali sana ulikuwa ni kuhusiana na tamko la serikali ambalo lilitoka leo Jumatatu jana likimhusisha Tundu Lissu. Tamko hili linadaiwa kuwa ni la uongo. Hii ni tweet ya Halima James Mdee, mbunge wa Kawe. Hili tamko liko hapa chini, tutakwenda kuliona baadaye kwa ukaribu zaidi. Linazungumzia serikali kusikitishwa kwake na kauli za mbunge Tundu Lissu kuhusiana na madai ya dhidi ya Rais Dr. John Magufuli. Halima Mdee baada ya kuona msemaji wa serikali kukanusha hili tamko, akasema umma unaarifiwa kuwa baada ya tamko la jana serikali haijatoa tamko lolote tena. Uzushi unaosambazwa mitandaoni leo Jumapili ni wa kupuuzwa, yani jana. Kwa hivyo Halima Mdee sasa akaichukua zote hizo mbili, alikuwa ameziposti Issa Michuzi, akasema hii inamhusu sana katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Polepole. Lakini nikataka kujua kwa nini Polepole, nikaenda kwenye peji ya Polepole. Humphrey Polepole huyo msemaji wa Chama cha Mapinduzi anasema mwenzio akapewa siku 7 aombe radhi. Usinilazimishe nikupe siku 7 maana kiwango hichi cha uongo kina kithiri. Alikuwa kimjibu mmoja ya wafuasi wake kwenye mtandao wa Twitter ambaye alimchokoza hivi: Polepole, vipi ukandamizaji umesahau mapema hii? Umesahau kipindi unaonekana mpinzani ulikamatwa Makambako ukifuatilia uandikishaji ukapigwa? Kwa hivyo yeye alikerwa sana na kauli, ndio maana akajibu hivyo. Lakini kumbuka kilichokuwa kinaongelewa ni lile tamko la serikali. Ngoja tulione kwa karibu. Sasa msemaji wa serikali akaendelea kusema baada ya ile kauli ya kwanza, akasema taarifa inayosambazwa ya uongo kwa kuwa hata Dr. Abasi anayetajwa kusaini bado yuko likizo ya kufiwa, hatua kali zitachukuliwa. Tamko lenyewe linasema nini? Tamko lenyewe ni hili hapa ambalo linasema kuhusishwa kwa Rais Magufuli kwenye kesi ya kuvunja kandarasi na kampuni ya Steering Construction Limited. Hili tamko lilitolewa Jumapili Agasti 20, ambapo Agasti 19 Maelezo alitoa tamko lakini ni tofauti kabisa na hili. Kwa hivyo kama unaona chini pale, Hassan Abbasi Dokta, mkurugenzi idara ya habari Maelezo, ndio ambaye alikotiwa kwamba hili tamko ni la kwake. Kwa hivyo ukurasa wa serikali rasmi ukakanusha yote hayo. Sasa unaanza kupata picha kwa nini ilikuwa hayo maneno yalikuwa mengi kati ya Halima James Mdee na Polepole. Leo niko naye Masudi Kipanya. Najua kati ya yale mambo ambayo yanaendelea hivi sasa katika jiji la Dar es Salaam ni bomoa bomoa. Kwa hivyo Masudi akawa anaonyesha hodi, Kipanya anajibu. Wakati wa kampeni ulikuwa unachonga barabara. Una tatizo kwa nchi?
Hakuna tatizo.
Basi.
Sisi yetu macho na masikio. Na bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles Hilary na mwenzangu Ivona Kamuntu. Msiende mbali, tutarudi baada ya muda mfupi. Rais wa Zanzibar ahamasisha uwekezaji wenye lengo la kukuza uchumi barani Afrika. Na watuhumiwa 32 wa mauaji ya wanawake Tabora wafikishwa mahakamani.
Karibu.
Karibu tena, tumerejea. Naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Charles Hilary. Kaimu kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam Lucas Mkondya amekanusha kuwepo vifo vya watu 15 katika fukwe za Dar es Salaam na idadi ya watu wanaojulikana kuokotwa katika fukwe hizo wakiwa wamekufa ni watatu tu, na uchunguzi unaendelea kuhusiana na tukio hilo. Kamanda Mkondya ametoa ufafanuzi huo wakati akizungumza na Azam TV kuhusu taarifa zilizoandikwa na gazeti moja kuwa maiti 15 wameokotwa katika nyakati tofauti na wavuvi wa Dar es Salaam na Zanzibar. Mwandishi wetu anayo taarifa kamili.
Taarifa za wavuvi wa Dar es Salaam na Zanzibar kuokoa maiti waliofungwa katika mifuko maalum kama viroba na kuzua taharuki kwa baadhi ya wananchi ilibidi zitolewe ufafanuzi na kaimu kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo so far sisi tunazojua, taarifa tulionayo ni maiti tatu ambazo muda wa wiki moja ndio zilionekana kwenye fuke, zinaonekana kwamba ni watu waliokufa maji na hazikuwa kwenye viroba. Hazikuwa kwenye viroba kama inavyoonekana, ilikuwa kwenye zinaelewa tu kwamba watu waliokufa maji. Na tunaendelea na uchunguzi kuona kwamba hawa watu walikufa wapi au walitokea wapi. Ndugu watangazaji, kama mnajua bahari ni kubwa mno na bahari inabeba vitu vingi.
Lakini pia ametoa tahadhari kwa watu wa taarifa kuhakikisha kuwa watu wa taarifa zao kwenye chombo sahihi, huku akiwaasa waandishi wa habari kuacha kutoa taarifa ambazo hazijathibitishwa.
Waje watoe taarifa kwa jeshi la polisi. Mahali popote panapoonekana kitu ambacho sio cha kawaida, ikiwepo labda kuokota mtu mwili uliokufa, wafanye kama wanavyotujulisha kwa hii miili mitatu. Watoe taarifa kituo cha polisi. Polisi tutaenda kushughulika na kuitoa hiyo maiti na kuchunguza nini sababu za vifo vya hao watu. Muwape wananchi kwamba kitu kama hiki hakipo. Hakipo. Sisi tumefanya uchunguzi na tunaendelea kuchunguza, hatujathibitisha. Sasa wasiandike vitu ambavyo hawana uthibitisho. Inatia hofu sana zikiwa kwenye viroba, wananchi wanapata hofu kubwa mno. Kwa hiyo sasa tusiwajenge wananchi hofu kwa vitu ambavyo havipo.
Maiti hao watatu bado zimehifadhiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili wakisubiri kutambuliwa na ndugu zao.
Jeshi la polisi mkoani Tabora leo limewafikisha mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Nzega watuhumiwa 32 wa mauaji ya wanawake watano katika kijiji cha Udomo wilayani Nzega. Mapema asubuhi katika mahakama hiyo ya Nzega, watuhumiwa hao walifikishwa chini ya ulinzi mkali wa askari wa kutuliza ghasia FFU, huku umati mkubwa wa wananchi wakishuhudia kufikishwa na kusomewa kwa mara ya kwanza makosa matano ya mauaji. Akisoma mashtaka mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Nzega Sarafina Nsana, mwendesha mashtaka inspekta wa polisi Merito Ukongoji amesema watuhumiwa hao wanaokabiliwa na kesi hiyo namba 15 ya mwaka 2017, ambapo tarehe 25 Julai mwaka huu wanadaiwa kuwaua kwa kuwapiga wanawake watano na baadaye kuwachoma moto hadi kufa. Aidha, mwendesha mashtaka huyo amewataja wanawake watano waliouawa katika kijiji cha Undomo wilayani Nzega kuwa ni Nsuku Masali, Esther Kaswahili, Christina Saidi Mwashi Mwanamila na Kabula Kagito. Hata hivyo, watuhumiwa hao wakiwemo viongozi wa serikali ya kijiji cha Undomo, mtemi wa Sungusungu na diwani wa kata ya Uchama, baada ya kusomewa makosa hayo hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kisheria kusikiliza shtaka hilo la mauaji, na hivyo wamepelekwa mahabusu hadi tarehe 4 Septemba mwaka huu kesi hiyo itakapotajwa tena.
Nayo mahakama ya wilaya ya Arusha imeahirisha tena kumsomea maelezo ya awali ya kesi mbili za uchochezi zinazomkabili mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kutokana na upande wa mashtaka kueleza jalada la kesi hiyo bado lipo kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Wakili Agnes Nyera ameiomba mahakama kuahirisha shauri hilo kwa mara nyingine kwa kuwa hawajapokea jalada la kesi, hivyo mahakama iwapangie tarehe nyingine kwa ajili ya kusoma hoja hizo. Wakili anayemtetea mbunge Lema, Sheikh Mfinanga, ameiomba mahakama kufuta kesi hizo au kuziahirisha kwa mara ya mwisho kwa kuwa upande wa mashtaka umekuwa ukitoa sababu zinazoonyesha kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi hizo. Hakimu wa mahakama ya wilaya ya Arusha Devota Msofe, baada ya kusikiliza hoja hizo, ameahirisha kesi hiyo Kwa mara ya mwisho hadi Septemba 20 mwaka huu na kuutaka upande wa mashtaka kuhakikisha wanawasilisha maelezo ya awali mahakamani hapo katika kesi namba 440 na 441 za mwaka 2016 kwa nyakati tofauti. Katika mikutano ya hadhara, Lema anadaiwa kutoa maneno ya uchochezi na kutishia hali ya usalama.
Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein amesema uwekezaji ni moja kati ya nguzo za kukuza na kuinua uchumi na kwamba uwekezaji wa ndani ni muhimu pia kwa upatikanaji wa ajira za uhakika. Dr. Shein ameyasema hayo kwenye kilele cha ziara yake ya siku tatu iliyomfikisha katika mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa eneo la Fumba nje kidogo ya mji wa Zanzibar unaotekelezwa na mmiliki wa kundi la makampuni ya SSB Saidi Salim Bakhresa. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Hili ndio eneo la Fumba ambalo liko nje kidogo ya mji wa Zanzibar, na nyuma yangu ni mradi wa nyumba ambao unajengwa, nyumba zaidi ya 700, unajengwa na mmiliki wa makampuni ya SSB Saidi Salim Bakhresa, na mradi huu umeanza rasmi ujenzi wake Oktoba 26 ya mwaka 2015 na Mei 24 ya mwaka huu 2017 serikali ya Zanzibar pamoja na mmiliki wa makampuni haya Saidi Salim Bakhresa walitilia saini ya kuendeleza mradi huu wa Fumba. Na leo hii Rais wa Zanzibar Dr. Shein amefika ili kuangalia mradi huu unavyoendelea, lakini pia amesisitiza mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja namna ambavyo ujenzi huu utasaidia katika kuinua uchumi wa Zanzibar.
Nchi haiendelei kama haina wawekezaji. Na ndio maana serikali ambayo mimi naiongoza ya Mapinduzi ya Zanzibar tumeamua kualika wawekezaji waendeleze Zanzibar katika miradi ya viwanda, miradi ya kilimo, miradi ya kujenga majumba na maeneo ya kuishi watu kama haya na miradi mingine namna hii. Serikali yenyewe haiwezi kujenga, haina uwezo huo, na hakuna nchi duniani serikali inafanya kila kitu. Kwa la kwanza ni watu hofu wananchi kwamba serikali yao hana uwezo kufanya haya ambayo hapa na kampuni Bwana Bakhresa, si hatuwezi kufanya. Sio kwamba hatuna pesa tu, lakini hizo pesa zenyewe tuna mambo mengi sana kufanya. Lakini tunakusanya nguvu kwa kushirikiana na sekta binafsi na wao watoe mchango wao. Ndivyo ilivyo duniani.
Dakika chache tu mara baada ya ziara ya Dr. Shein katika mradi huu wa Fumba, nimepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Uwekezaji na Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA, ambaye amekabayana ni kwa namna gani mradi wa Fumba unaweza kuongeza ajira kwa vijana wa Zanzibar. Lakini pia nimezungumza na mkurugenzi mtendaji wa mradi wa Fumba, naye amekabayana njia mbalimbali za kuweza kununua nyumba hizi pindi ambapo zitakamilika.
Kuna mambo mawili ambayo moja kwa moja yana impact ya uchumi wa nchi. La kwanza ni kuongezeka kwa ajira. Nyumba hizi zote, kwa kila nyumba itahitaji angalau watu watatu wa kuzihudumia kwa upande wa bustani, ulinzi na kazi za ndani. Nyumba kama hizi aghlabu, na ndivyo inavyopendeza, zinapaswa kuwa katika hali ya usafi kwa muda wote, ni masharti tayari. Kwa kuwa wenye nyumba hizi wengi watakuwa ni wageni kutoka nje ya nchi, ni matumaini yetu kwamba ni lazima waajiri watu wa kuziangalia.
Tuko kwenye hatua ya kukamilisha nyumba karibu ya 170 na tuko kwenye utaratibu wa mwisho wa kuandaa documentation za kuanza kuuza baadhi ya nyumba. Mradi huu inshallah tunategemea utakamilika kwenye mwaka 2021 mpaka 2022.
Twende.
Utakwenda kununua? Unajua bei yake?
Sijui.
Basi uliza kwanza bei alafu ujiandae uende.
Mola mwenyewe ataniwezesha tu.
Lakini ni mradi mkubwa sana.
Sana.
Mradi ambao unavutia, unaitengeneza Zanzibar inakuwa Zanzibar nyingine.
Umeona ile nyumba moja tu.
Sio maskhara.
Haya ba. Mimi nitaenda hivyo hivyo. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amezitaka mamlaka za hali ya hewa kutoka nchi za Pemba ya Afrika kuhakikisha utabiri wa msimu wa mvua wa Oktoba Novemba unawanufaisha wakulima wa vijijini. Mohamed Salim na taarifa kamili.
Waziri Mbarawa amesema hayo katika hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano wa 47 wa nchi za pembe mwa Afrika wenye lengo la kujadili jinsi ya kujiandaa na athari zinazoweza kusababishwa na hali ya El Nino katika msimu wa mvua wa Oktoba Novemba.
Baada ya kufanya kazi zenu lazima muzipeleke kwa wananchi. Utabiri huu wa hali ya hewa Lazima tuupeleke kwa wananchi walioko vijijini. Naamini tukifanya hivyo, kazi tunaofanya hapa itakuwa na baraka kubwa. Sisi kama serikali tuko tayari kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba matokeo ya utabiri utakayoyapata hapa, hasa kwa miezi mitatu inayokuja, tutaweza kuyasambaza kwa kina kwa Watanzania wote ili kuhakikisha Watanzania wanajipanga na kipindi cha miezi mitatu inayokuja.
Nje ya ukumbi wa mkutano nimezungumza na mkurugenzi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania Dr. Agnes Kijazi, na akazungumzia kuhusiana na umuhimu wa mkutano huu.
Tumekutanika kwa ajili ya kutoa utabiri wa msimu ambao tutafikia makubaliano kwamba utabiri huu wa msimu utakuwaje kwa nchi za pembe ya Afrika. Kwa hiyo zimekutanika nchi zote za pembe ya Afrika, tuna washiriki karibu 200 ambao wamekutanika hapa. Baada ya kutoa utabiri huu, basi kila nchi itachukua huu utabiri na kuweza, tunasema kitaalamu, wana downscale kwa ajili ya kupata utabiri wa nchi. Kwa hiyo baada ya hapo ndio utatolewa utabiri ambao ni mahususi kwa ajili ya kila nchi. Sisi Tanzania, Mamlaka ya Hali ya Hewa tuko hapa na baadhi ya watumiaji wa taarifa za hali ya hewa wako hapa. Kwa hiyo baada ya kupata utabiri huu, tunatarajia kwamba mwisho wa mwezi huu tutakuja kutoa utabiri ambao sasa ni detailed forecast kwa ajili ya maeneo mbalimbali ya nchi.
Mkutano huu wa 47 wa nchi za pembe za Afrika unakutanisha wadau kutoka katika sekta mbalimbali kama kilimo, ujenzi, ufugaji na wanahabari. Kutokea hapa Zanzibar, jina langu ni Mohamed Salim wa Azam News.